Sinyamazi mimi, sinyamazi mimi.
Habari yako mtazamaji wa Sinyamazi TV Online, karibu katika kipindi chako kipendacho, kipindi cha orodha, kipindi ambacho kinakupa kusikia, kuona, kujua orodha ya vitu mbalimbali au makundi mbalimbali duniani. Leo tutazungumza juu ya Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alizaliwa Tanganyika tarehe 13 Aprili mwaka 1922 na kufariki tarehe 14 Oktoba mwaka 1999. Aliongoza nchi tangu inaitwa Tanganyika 1960 mpaka hapo alipostaafu mwaka 1985. Baba yake alikuwa chifu wa kabila la Wazanaki na aliitwa Nyerere Burito. Rais Nyerere alifahamika pia kwa majina ya Mwalimu na Baba wa Taifa. Alisoma chuo kikuu cha Makerere, Kampala na baadaye chuo cha Edinburgh, na baada ya masomo yake alifanya kazi ya ualimu ambapo mwaka 1954 alisaidia kuunda chama cha TANU. Mwalimu alimwoa Mama Maria Nyerere.
The whole of this exercise is an African exercise. This is an African problem. Obviously, we don't have all the means. If we had the means, of course, we would not go outside Africa. We don't have all the means, but nevertheless, it's an African problem, and it's the Africans who have taken this initiative. And clearly,
Julius Kambarage Nyerere.
Kumbuka maisha ya mwanadamu ni kama mimea yenye maua, huchanua na pia hunyauka, yakinyauka hayarudi kamwe.
Kwani Bwana ametoa na Bwana ndiye ametwaa, jina lake libarikiwe. Kazi yake Bwana haina makosa. Bwana ametoa na Bwana ametwaa.
Sinyamazi mimi, sinyamazi mimi.